Love with no pain, yani mapenzi ambayo hayana maumivu. Tupo na King Dingi Zax 4 Real. Tungependa kujua mzee, mambo vipi?
Kama kawa.
Kwanza ongera kwa show ambayo umeifanya siku ya leo, very genetic, very grateful mzee.
Thank you, thank you a lot.
Swali ambalo najiuliza ni kitu kimoja. EP yetu imebeba dhamana au dhima ya mapenzi, lakini leo kodi ni ya kijani. Ulitarget kitu gani?
Hata kijani iko kwenye upendo, lakini hasa wanavaa watu ambao watakatifu sana, yani unajua ule utakatifu eh? Ukiwa mtakatifu green inakuhusu sana. Green imekaa sana kwenye utakatifu. So kama uko kwenye utakatifu basi upendo unakuwa umetawala zaidi.
Kwa maana hiyo inatafsiriwa kwamba ndio Zax 4 Real anatoaga kwa mwaka 2022.
Yeah, yani hii ni tafsiri nzuri kabisa. Nafikiri nilifungua mwaka kwa Mtoto wa Mbeya album, lakini nafunga mwaka kwa kupitia EP yangu ya Love with No Pain. Yeah.
Ningependa kujua katika EP yako ni ngoma gani kwako wewe ambayo unaikubali sana? Ngoma tano tumeziona umeperform kali sana, lakini kwako wewe ni ngoma gani ambayo unaikubali sana?
Oh, bana, mimi nyimbo zote kali, ila katika ukali wa zote I say Lala. Lala kwangu ni best. Yeah, sana yani ni best sana. Sababu kwanza Lala imebeba uhalisia wa maana pia love with no pain. Yani hii imeelezea kabisa ile mtu anavyoenjoy zaidi kwenye swala la mahusiano. Halina ukakasi ukakasi yani. Yeah.
Kitu ambacho tungependa kujua kingine ni kwamba nani aliyekuvalisha mzee wangu leo, kwa sababu umependeza sana tukimzungumzia Mfalme Mami naye ndo kabisa yani.
For sure, na hii itakiwa apate sifa muda mrefu, na shangaa sijui kwa nini tumejisahau sahau. Huyu ni Ray Plan. Ray Plan amekuwa ndo mtu ambaye mara kibao anatuvalisha. Yani I mean, sisi tunapeleka ile design. Mke wangu mimi ni designer of course. Anapeleka designing, lakini Ray Plan anakamilisha mfumo mzima wa mavazi. Kwa hii huu mpangilio wote Ray Plan ndo kahusika. Kuanzia mimi hadi baby mama. Ray Plan ndo kahusika kwa sifa zake hizi. Yeah.
Katika upangiliaji wa ngoma zako katika EP yako ulizingatia kitu gani?
Nilichozingatia mantiki ya EP, jina la EP, Love with No Pain. Ukiangalia ile ya kwanza inaelezea penzi sijakukopa. Penzi sijakukopa maana yake na enjoy, niko huru na mahusiano yangu. Unajua ukikopa kuna namna fulani unakuwa hauko huru, yani unakuwa kama moga moga, yani kama haujiamini. Lakini hicho ndio ambacho nilikuwa nataka nikitarget pia. Lakini pia ukimaliza na wimbo wa mwisho kabisa Lala, unapata tena mantiki ile kwamba haya ni mapenzi ambayo hayana maumivu. Nimeelezea mle, kuna baadhi ya mstari unasema umenifanya niwe jasiri, lakini pia umenitoa ule ubahiri, kwa mantiki ya kwamba huko nilikotoka I was bahiri, mimi nilikuwa bahiri, yani kutoa hela kwamba nampa mwanamke, unajua ile. Lakini kwake imekuwa ni kwamba I can do everything, yani naweza nikafanya chochote kile kwa sababu naona niko na enjoy na furahi, maisha yanaendelea. Yeah, kwa utapata maana kwamba ndio maana ya kwamba mapenzi hayana maumivu, yani kwamba unatoa una enjoy, yani hauumii, unafurahia. Yeah.
Ni wazi kabisa kwamba hisia za mapenzi hazizuiliki, lakini za chini zinasemekana kwamba EP nzima umemwimbia baby mama mzee wangu. Wewe unawajibu nini watu kama hao?
Hapana, japo asilimia kubwa of course ukisikiliza ni maisha yangu, lakini kwa mfano kama sio sawa, mimi siko mbali na mke wangu, ile inazungumzia long distance, mapenzi ya umbali, umeelewa? Watu wanachukulia kwamba mahusiano hayo hayawezekani kuwa sawa. Yeah, so mimi namueleza yule mtu kwamba sio sawa, hapa nimevaa hisia za mtu mwingine kabisa, kwa mantiki ya kwamba mimi kwangu mpenzi wangu niko naye karibu. Yeah, nimesema sio sawa, nimezungumzia mahusiano ya umbali. Mahusiano ya mbali yanazinguaga sana, kuna namna fulani yanazingua, lakini sio kwamba haiwezekani watu wakapendana kwa sababu eti mmoja yuko mbali, huyu anafanya kazi huko anafanya kule, wasishikamane. Hapana. Sasa huyu anamweleza mwenzie kwamba bana sio sawa, kwa sababu nikipiga simu upokei, nikikutumia SMS ujibu, nini shida? Yani umekuwa kama unadanadana zile chenga chenga nyingi, it's like kama mapenzi hakuna kwa sababu tu uko mbali, wakati tulikuwa karibu tulikuwa tuko sawa. Kwa ukifuatilia hiyo mimi hainihusu kabisa tena, ni haipo. Lakini nimezungumzia hivyo. Lakini pia nimezungumzia kuna wimbo mmoja niko na Beka Flavour ambao unaitwa Chakacha. Nimezungumzia mapenzi ambayo yani namuelezea mtu ambaye ni future, yani mtu ambaye atakuja kuwa mpenzi wangu. Kuna watu wapo wanafikiria kwamba ampate mpenzi ambaye atakuwa azingui, yani asizingue wangu niko naye karibu wakati wote, so niafikishe hisia tu kwa watu. Lakini ukiangalia Miami, of course is maisha yangu na enjoy kuwa na baby mama Lala, na enjoy kuwa naye, mahusiano yangu na enjoy. Ukiangalia Penzi Sijakukopa pia na enjoy. So hizo zingine nimewasilisha tu hisia za watu wengine, kwa sio complete EP nimezungumzia maisha yangu au mahusiano yangu.
Lakini nimegusia mahusiano ya watu wengine ambao na uhakika hawana pa kusemea, basi Zax anaweza akasemea. Japo kuwa hata haya ambayo nasema nimeimba kwa maisha yangu, wengine wanaishi haya maisha, sio Zax tu anaishi haya maisha. Yeah.
Final, umeachia funzo kwa wasanii wa Nyanda za Juu Kusini. Kwako ukiwa kama legendary, unawapa funzo gani au neno gani ambalo wanalipata kwa Zax 4 Real ikiwa leo ni siku yako ya uzinduzi wa EP?
Mimi nafikiri tuendelee kujifunza, wote tunajifunza and tunafanya. Unajua mtu anayefanya maana yake anajifunza kila siku. So maana yake mimi pia najifunza, sio kafikiri labda hapa nimeweza. Bado, yani bado sana, kwa sababu ninaposema bado kuna maana ya kufanya. Yani ninavyozidi kufanya ndipo ambapo namaanisha kwamba nataka sehemu fulani nifike. So tuendelee kujifunza, yani wasanii tusiogope kujifunza, kwa sababu unapokosolewa ndipo ambapo unajua kwamba hapa yes, niongeze nini nipate kitu gani. Lakini tukiendelea kukaa tu kwa kuto kujifunza, tukiogopa zile na watu wanavyo criticize haya mambo yetu tunapokuwa tunafanya, hatutafika popote. So mimi nafikiri wenzangu, wasanii wenzangu popote walipo Nyanda za Juu Kusini, hapa Mbeya, popote walipo, wajue kwamba kuna haja ya kuendelea kujifunza. Hakuna ambaye hajifunzi. Yani mfano tu mzuri, hata tajiri ambaye unamfahamu duniani ni tajiri mkubwa, bado yuko kujifunza namna ya kutunza fedha zake. Unaelewa? So hata kipaji pia tuna haja ya kuendelea kujifunza, kukitunza na kukitumikia kama kazi, tuendelee kukitumikia. Nafikiri ni hivyo.
EP tumeiachia rasmi kabisa, inapatikana katika digital gani?
Of course platform zote kuanzia Audiomack, lakini pia Boomplay, iTunes pia pamoja na I mean, yes, and YouTube. Of course zote leo hii tayari zimeachia kwa sababu zilikuwa ni kupremia tu, muda wake ukifika zinakuwa zimeachia. Kwa saa 6 imeshafika, mkisearch hapo mnakutana nazo.
Moja kati ya ngoma ambayo inapatikana katika EP yako ni Lala, na saizi ni usiku wa kwenda kulala. Neno gani ambalo unamwambia mke wako kipenzi Ufalme Mama?
I love her, nampenda, na nafikiri simpendi kwa sababu ya kutaka kuwatambia watu kwamba eti bana Zax anakupenda. Hapana. I mean what I mean, yani namaanisha kile ambacho namaanisha katika moyo wangu, and wakati wote atambue mimi nampenda, sio kwa maana ya watu wanavyofikiri. Unajua kuna watu wanafikiri tunafanya show off, zile show off. Kile ambacho mimi nakifanya ni maana halisi ya maisha ambayo naishi. Yaani hata popote utakaponikuta mimi na enjoy, sio kwa sababu yenu hapa eti niwaonyeshe na furahi. Yaani na enjoy. Makwazo yapo, tunakwazana, tunafanya nini, kwa sababu tumeshajuana, kuna kujifunza na kuelewana zaidi.